Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Kwa siku ya leo nataka niwashauri tena na kuomba mahali ulipo utege sikio unisikilize kwa makini. Nakutana na watu wengi sana wanayolalamika ya kwamba wameibiwa hela na wachungaji, wametapiliwa sana na mitume. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tuko safari moja. Mnaibiwa hela kwa ujinga wenu, mnaliwa hela kwa ujinga wenu. Kwa nini nimesema hivyo? Wewe unajua umeumbwa na Mungu, unalindwa na Mungu. Mungu aliye juu mbinguni ndio kila kitu mbele zako. Kwa upendo aliyetupenda alimtoa Yesu Kristo akasulubiwa kwa ajili ya mimi na wewe. Unajifikiria Mungu amemtoa Yesu kusulubiwa kwa ajili ya mimi peke yangu? Hapana. Sasa mtu mwingine awezaje kuja kukutapeli ukakubali? Na wauliza maswali, msimamishe usema mnaliwa hela, wanawatapeli hela ni ninyi wenyewe mnawapatia hela. Hiyo hela unayotoa unasema natoa ili ule aniombee nibarikiwe. Wewe unaweza kuomba mahali ulipo na wewe ukabarikiwa. Humuombi ule mchungaji, unamwomba Mungu aliye juu mbinguni. Kama hajasahau, nadhani ni Paulo alisema asiyefanya kazi asile. Hilo somo, asiyefanya kazi asile. Ukiangalia nyakati tunaishi, wanaofanya kazi wengi hawakuli, lakini wale hawafanyi kazi ndio wanakula. Nitawatolea mfano. Unajua ukifanya kazi, unafanya kazi upate hela, utunze familia yako. Sasa kuna maagent wapo kwa kukutupia matatizo, changamoto, wanatumia nguvu za giza, halafu zinakuja kuwataki wewe na familia yako. Sasa ile mitume iliyoinuliwa na Ibilisi ndio wanakuja wanakuambia maoni yao, fulani hivi, fulani hivi. Kumbe ile hela umetumikia ile hela ya kwako ili uipoteze, iende kwa ule mtu hajatumika. Atakuja Mungu amemwonyesha, amesema, amenena, amefanya nini. Ndugu zangu, simamisheni kutapiliwa hela. Eti mchungaji nimekwambia toa hii. Tumeshaambiwa ya kwamba Yesu amesulubiwa kwa ajili yetu. Hakuna kutoa kafara yoyote. Hadi leo wengi wanatoa makafara. Ndio maana waambia someni Biblia. Someni Biblia. Kuna mengi yamo ndani utakuwa unafanya wewe unajifika ni makosa, kumbe ni sahihi, na kuna vitu vingine utakuwa hufanyi, kumbe ndo vibaya au ndo vizuri. Soma Biblia, vyote vimo ndani. Ukishasoma Biblia hakuna mwingine atakaye kutapeli kusema Mungu amenena hivi, Mungu amesema hivi. Wanaoonyeshwa na Mungu, wanaenena kwa lugha, wananena kuwatia binadamu moyo, kuwashauri, sio kuwaibia. Siku hizi wale hawafanyi kazi ndo wanaibia watu, ndo wanaibia wale wafanya kazi. Kuna wachungaji wengine niliwahi kuzungumza nao wakaniambia kwamba oh, unajua Prophet James Ndayishimiye, mimi Mungu amenionyesha ya kwamba aliniambia nisimamishe kazi, eti nisimamishe kazi. Nikasema hivi, sasa ukisimamisha kazi amesha kuandalia au utatumia lugha ya kusema Mungu amekutuma fanya hivi ndio upewe hela? Kwa sababu mimi navyojua Mungu akikwambia simamisha kazi, maana yake amekupatia uwezo na nguvu wa kusimamisha kazi, sio kwenda kuibia watu.
Ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, mimi Prophet James Ndayishimiye sijatumwa kuja kuibia watu hela. Ningekuwa nimetumwa kuibia hela za watu, mbona mimi Mungu ananionyesha matatizo ya watu? Mbona Mungu ananionyesha changamoto za watu wanazopitia? Na mimi ningetumia huo msemo, oh, Mungu amesema hivi, amesema hivi, toa hiki, toa hiki. Lakini mimi sijatumwa kuibia kondoo za Bwana hata senti 5, kwa sababu aliyenituma atanibariki mimi. Sasa ninyi mnayoibiwa hela na ninyi mnayoibia watu hela, simamisheni. Lolote unalolifanya chini ya jua, ujue utalipiwa hapo hapo. Sasa hayo yote unayofanya kuwaibia watu, kesho atakukuta wewe. Na usianze kulalamika eti Mungu ameniacha. Mungu, kumbuka yale uliyofanya, kwa sababu Mungu ametuweka duniani, hajatuweka kuja kufurahia dunia. Hapana, ametuweka tumtumikie, tumfanyie kazi, kwa sababu kwetu ni mbinguni, na huwezi kwenda mbinguni bila kuonyesha kazi uliyofanya. Je, niwaulize, Mungu akija au Yesu Kristo akija kuchukua kondoo zake, tafakari mara mbili, na wewe utakuwemo? Na wauliza tena swali langu, leo au kesho Yesu akija kuchukua kondoo zake, ukijitazama, ukijichunguza nafsi yako, na wewe utajikuta humo, utachukuliwa? Tafakari uliopitia, uliofanya, na utafakari sasa hivi unafanya mangapi, na unapoelekea unapaonaje? Unaelekea sehemu nzuri au unaelekea pabaya? Usifanye kitu kuangalia mtu mwingine, fanya kitu kinachompendeza Mungu wako aliyekuumba. Kuna baadhi ya watu unakutana wanasema kwamba oh, mimi siwezi kubeba mzigo sio wa kwangu. Biblia inasema tubebeane mizigo. Mimi nimeshaona wachungaji wengi wa siku hizi wakiona ule ni malaya au atajuana na Mungu wake, wakiona ule ni mwizi hivi na hivi na hivi. Sasa kama hilo neno kila mtu na Mungu wake, kwa nini wachungaji wapo? Kwa nini waaskofu wapo? Kwa nini walimu wapo? Wapo kwa kufanya nini kama kila mtu na Mungu wake? Tupo kwa kusaidiana, kuelimisha wale wasiojua wajue ukweli, wamjue Mungu wa ukweli. Oh, haleluya! Sasa leo wewe unayesumbuliwa na ugonjwa, wewe unayesumbuliwa na matatizo, wewe unayesumbuliwa na changamoto, mchungaji sio Mungu wako, na yeye anaabudu Mungu huo huo unayemtafuta. Wachungaji tupo kuwatia moyo, tupo kuwafundisha, tupo kuwaombea kwa Bwana, ili na wao wapate nguvu za kuomba wenyewe, wapate nguvu za kusimama imara wenyewe. Wakishaanza kusimama imara, tukikusanyika kwa pamoja, umoja ni nguvu. Mtu ukimfundisha kijua, anafundisha mwingine. Kuna wachungaji wengi hawapendi kufundisha watu ili na au wamefunzwa wafundishe watu wengine. Wao wanataka kubaki kuwa walimu, wachungaji wao milele na milele. Neno la Mungu halisemi hivyo. Kuna watu wengi wanasema mimi nikiongea naongea nina hasira. Kweli naongea nina hasira, ninaongea kwa uchungu sana. Navyoona watu wanajiita, wanajiweka lebo sio za kwao. Wanamtumikia Mungu, wanaomba, wanafanya hivi, wakati wanapotosha, wanakuja kuibia. Kumbe ni maomba mwitu. Wanakuja kwenye maneno matamu. Oh, Mungu amesema hivi, Mungu amenionyesha hivi. Ngoja niwachekeshe kitu kimoja. Mimi sio mtu wa kupenda TikTok sana. Mimi TikTok yangu ninapost mavideo ya kwangu ya ushauri au picha zangu. Sasa kuna watu wengi wamejiita ni mitume.
Kuwa wanani inbox, Mungu amenionyesha hivi, Mungu ananiambia hivi, fanya hivi. Wengi sasa unakuta wanatumia namba za Nigeria, za Ghana. Sasa kajiuliza, ninyi ina maana Nigeria na Ghana ndio kuna Mungu? Yaani nimepata mameseji mengi mengi sana, na siku hizi TikTok ni watu wengi hawajaitwa na Mungu. Wakishaanza kujua kunena kwa lugha, unakuta kila ombi moja mambo yao. Mimi sineni kwa lugha. Unakuta wanaongea vitu havieleweki, havina hata tafasiri, halafu kuongea kwake anabahatisha. Sasa kwa wale wengine hawana akili, wale akili zao zimefungwa, wale hawana macho ya kuona na masikio ya kusikia, akishasikia mtu amenena kwa lugha anasema ni ndio. Ho, wewe una matatizo, unajua kwa nini huolewi? Kuna rafiki yako amekuvalisha sura nyingine. Sasa ili kuivua, kwa sababu ametumia kafara nyingi, inabidi utoe 10,000, 30,000. Na wewe sasa hapo unaanza kutoa. Kumbe ile hela unatoa unamtolea yeye, amekutapeli. Ile ndio ataingia kwa waganga wa kienyeji, wewe uwe ni chuma ulete, unamletea kila hela, kila wakati, kila jambo. Ndugu zangu, simamisheni kutoa hela kwa hao wanajiita manabii na mitume au askofu sijui, wanakuja kuwaibia. Simamisheni kutoa hela yako. Kama una hela wewe endelea kuomba Mungu mahali ulipo, kumlilia Mungu, na Mungu atakubariki na Mungu atakupigania. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.